Ujumbe mzuri kabisa unaotuongoza kuwa na maisha ya ushindi, maisha mapya. Baraka zako na neema yako e Bwana isimpungukie mwanamke wala mwanaume, mtoto mdogo na mtu mkubwa, mwenye cheo na asiye na cheo, wote Bwana uwabariki kwa pamoja. Tunayataka maisha mapya yanayoendelea. Utukufu, heshima, mamlaka na enzi ni zako. Roho Mtakatifu tuongoze na kutusimamia katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Maisha mapya hupimwa na maisha ya kale. Maisha mapya ili yaonekane ni mapya, yanapimwa na maisha yako ya kale. Kama hauna kumbukumbu ya maisha yako ya kale, utajikuta hauelewi kama unaendelea mbele au umekwama. Kama ukikosa kumbukumbu ya maisha yako ya kale ya zamani, haitakusaidia kujua kama umeanza maisha mapya au bado unaishi maisha ya kale. Mwalimu wa asubuhi alikuwa anazungumza kama hauna mabadiliko ya yale maisha yako ya kale, yani yale mambo yako ya kale na sasa ulivyo, hauna mabadiliko, basi haikuonyeshi kama wewe umeanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana ambaye hajaoa ana maisha ya uhuru zaidi kuliko kijana ambaye ameshaoa ama kuolewa, kwa sababu zamani alitembea kama atakavyo, alipanga mipango kama atakavyo, na anaweza kurudi muda wote na anaweza kula popote. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, itakutaka urudi sawasawa na mwenzi wako anavyotaka. Itakulazimu kupika chakula nyumbani ili mle chakula nyumbani. Inakulazimu tu muda fulani uwepo nyumbani, kwa sababu sasa wewe una familia, na hiyo inakufanya kwamba maisha yako yamebadilika, marafiki wamebadilika, saa zako za kwenda za kutoka na kuingia zimebadilika, muda wako wa kuzungumza kijiweni umebadilika. Kwa nini? Kwa sababu umeanza maisha mapya. Maisha mapya hupimwa, maisha mapya hupimwa na maisha yako ya zamani. Maisha yako mapya hupimwa na maisha yako ya zamani. Katika Waefeso ile sura ya 5, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5, Efeso 5 ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema maneno haya. Mstari wa 8, samahani, sura ya 5 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Efeso 5:8 hadi 10. Biblia inasema maneno haya: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Mstari Wa 8 tena narudia, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Hapa anasema, nimesema maisha mapya yanapimwa na maisha yako ya zamani. Anasema hivi, zamani ninyi mlikuwa giza. Juzi nilizungumza, ishi maisha yako wewe, usiishi maisha ya yule. Yaani usiishi maisha bandia kwako, ishi maisha ya halisi ya kwako, usiishi maisha ya mtu mwingine. Zamani sisi tulikuwa giza. Zamani sisi, mimi na wewe, tulikuwa giza, na matendo ya giza ni dhahiri. Ukisoma katika Galatia hiyo, Galatia 5 hiyo, ukisoma matendo ya mwili ambayo yanafuatana na giza yanaeleweka, yanaandikwa pale. Njia maisha ya giza ni maisha ya mtu aishie katika dhambi, anaishi maisha ambayo si ya nuru. Sasa ili kwamba tuone huyu mtu ametoka gizani, yaani huyu mtu amebadilika kutoka maisha ya kale amekuja maisha mapya, lazima tujue zamani alikuwa wapi, zamani alikuwa mtu wa namna gani, zamani alikuwa mtu wa tabia zipi. Sasa tunajua zamani mimi na wewe tulikuwa giza. Hebu mwangalie mwenzako, zamani ulikuwa giza. Na gizani huko ukisoma Ufunuo wa Yohana anasema ndiko waliko wachawi, wezi, waongo, waabudu sanamu, wazinzi, wafilaji na wengine wote watendao matendo ya namna hiyo wanaishi wapi? Gizani. Na hao waishio gizani ni watu wa namna gani? Ni watu ambao hawana tabia ya utii. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Maisha ya kale ni maisha ya gizani. Gizani ni watu wa tabia zipi? Gizani ni watu wa tabia zipi? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Sura ya 3. Mstari wa 18 na 20. Biblia inasema maneno haya, 18 hadi 20. 18 hadi 20. Biblia inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, hali roho yake ikahuishwa. Mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walioko kifungoni, akawahubiria watu wasiotii hapo kwanza. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambayo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokolewa kwa maji. Hebu nizungumze, nataka kuzungumza neno moja tu katika mistari, hasa ule mstari wa 20. Watu wale wa zamani ambao walikuja kugharikishwa na ile gharika, nini kilikuwa kimetokea ndani yao? Tabia za maisha ya kale ni tabia za watu wasiotii. Tabia Za watu wa kale, za tabia za maisha yetu ya kale. Tunapima maisha yetu mapya kwa maisha yetu ya kale. Je, sasa tangu tumehama kutoka gizani tumekuja nuruni, watu wa gizani ni watu wa namna gani? Kwanza ni watu wasiokuwa na tabia ya utii, hawana utii, watu wasiotii neno la Mungu, watu wasiotii hata sheria za kanisa. Tunajipima kiwango chetu cha utii, kiwango chetu cha unyenyekevu, kiwango chetu cha kutumika kwa Bwana ni namna gani tangu umeingia kwenye nyumba ya Mungu, namna gani umeanza maisha mapya yanayoendelea. Maisha mapya yanayoendelea yanapimwa na maisha yetu ya kale tuliyoyaishi. Kama zamani tuliishi bila utii, yaani lazima uwe na picha ya kwanza na picha yako ya pili, kwamba zamani nilikuwa hivi, sasa ninapoendelea maisha yangu yako hivi. Paulo anawaambia Wagalatia, mlipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Kitu gani kimetokea? Kwa nini? Maana yake yale maisha yao mapya yaliyokuwa yameanza, walianza kurudi nyuma kidogo kidogo, walianza kupoteza utii kidogo kidogo. Ujiangalie mtu wa Mungu, tangu ulipoamua kuamini, kuna mabadiliko gani ya kutoka maisha ya kale na maisha yako mapya? Maisha mapya yanapimwa na maisha yako ya kale. Okay. Hivi Yesu akasema hivi, huwezi kuchukua divai mpya ukaimimina kwenye kiriba cha kale. Ukichukua divai mpya ukaimimina kwenye kiriba cha kale, nini kinatokea? Kile kiriba kitapasuka na divai itafanya nini? Itamwagika. Maisha mapya yanayoendelea ni lazima yawe yanafanywa upya kwa vile Mungu anavyoachilia neno jipya. Ruhusu neno jipya la Mungu likae ndani yako. Ruhusu neno la Mungu liweze kukufanya upya siku zote. Ruhusu neno la Mungu litawale fikra zako ili zibadilike. Ngoja niwaambie kitu kingine. Ninyi ni watu ambao si watu wa kuelezea sana mambo, lakini mmeokoka. Mwangalie mwenzako, mwambie umeokoka. Hebu mwangalie usoni, mwambie umeokoka. Mwambie nini mabadiliko yako? Yaani unajipimaga, huwa unajipima. Hebu muulize, huwa unajipima? Hebu mwangalie usoni, mwambie tangu umeokoka una mabadiliko yoyote? Maisha mapya yanayoendelea, ili ujue kama unabadilika au hubadiliki, ni lazima uangalie mambo uliyoyaishi mara ya kwanza na mambo unayoyaishi sasa. Maisha mapya hupimwa kwa maisha yako ya kale. Maisha ya kale ni maisha ya watu waliokufa. Efeso sura ya kwanza, sura ya pili, Waefeso sura ya pili. Kama kwanza tulikuwa wafu, je, tunaishi maisha ya ufu au tunaishi maisha ya walio hai? Efeso Sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Je, nisome hapo? Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema maneno haya: Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambao zamani sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia ya yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anasema ninyi mlikuwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa yenu. Lini? Kale. Tulikuwa wafu kwa gani? Tulikuwa na tabia ya kutimiza tamaa za miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohangaisha maisha ya sasa hivi, jana nilikuwa namsikiliza mhubiri mwingine, na sisi wahubiri, Mungu atusaidie sana, yaani Mungu atusaidie sana. Unajua, nisikilize, kinachosumbua wanadamu chini ya jua ni tamaa za miili yao. Nile nini, nivae, vitu ndivyo vinavyomsumbua mwanadamu: kula, kunywa na muonekano wake na magonjwa yanayomsumbua. Sasa kwa sababu watu wameenda shule na wameishi duniani, wanazijua changamoto zinazokabili wanadamu ni nini? Maisha yao ya kila siku. Tumwangalie mwenzako, maisha yako ya kila siku. Mwangalie mwenzako, maisha yako ya kila siku. Kwa sababu nimeshaelewa shida yako ulionayo ni mahitaji yako ya kila siku. Uwe na pesa, uonekane wewe ni tajiri, uwe na heshima, uvae vizuri, watu wakuone kwamba wewe umevaa vizuri. Uwe msichana mzuri, utembee barabarani, watu wakuone jinsi ulivyojipodoa. Uwe kijana mzuri, mtanashati, ukitembea waseme kijana huyu kwa kweli ni mtanashati. Hayo ndio shida za kibinadamu. Niwe na kazi nzuri, niwe na maisha fulani, lakini wakisahau. Na kwa sababu watu wamejua shaka ya maisha yetu ya kila siku, tunatengeneza mahubiri ya namna ya kukabili maisha yako tu ya kila siku. Hatufundishi maisha ambayo utayakuta baada ya kuachana na mwili wako. Narudia, kumekuwa na shida ya kutaka kuwaonyesha watu namna ya kuweza kuwakamilishia mahitaji yao ya kimwili, namna ya kukabili magonjwa yao, na kila siku watu wanaelekezwa tu kwamba kuna roho chafu, kuna mapepo, kuna watu wamekutumia majini. Kanisani sisi sio waganga wapiga ramli za kuambia watu fulani hiki na hiki. Tunataka tuwaelekeze watu. Jambo la kwanza ambalo kwenye maisha yetu tunataka tulijue ni mahusiano yetu na Mungu kwanza. Dhambi ikiondoka, hakuna kitu chochote ambacho shetani anaweza kupitia mlango wa kukutesa wewe.
Amen.
Unasema kitu gani? Nisikilize. Chanzo cha matatizo yote ya kibinadamu ni dhambi. Anasema hivi, watu hawa wana tabia za watu waliokufa. Wakati wanataka kufa sasa hivi. Mimi nilikuwa na bibi yangu alishazeeka sana, analia wakati mwingine, kwa nini mimi nisife tu? Wajukuu, unajua mimi nilikuwa sijawahi kuwa babu. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu hapa mababu wengi wako hapa na mabibi wengine wako hapa. Najua kazi ya wajukuu. Sasa mimi ndio nilikuwa mjukuu